Ukiwa na sera ambayo inazungumzia juu ya ukatili wa kijinsia na makatazo ya rushwa ya ngono itasaidia kwa sababu moja, mtu anapokwenda kuomba kazi, anapoajiriwa, anapewa ule msahafu kwamba ukifanya jambo hili adhabu yake ni hii, na lazima ndani ya sera ama policy ambayo itakuwa imetengenezwa na chombo husika itazungumza kuna adhabu ziko pale. Madhira haya yapo mengi na ni makubwa na yanawaathiri sana waandishi wa habari wa kike. Wapo wengi ambao wenye uwezo, lakini akienda mara moja mara mbili kwa mhariri wake akamuomba rushwa ya ngono, kesho yake harudi. Lakini yupo mwingine ambaye akiombwa mara moja mara mbili anajilainisha, anakubaliana naye, anaona kwamba anatenda vema, kumbe anajitendea mwenyewe ndivyo sivyo. Kwa hiyo kuna haja ya kutoa elimu zaidi juu ya uelewa na namna ya kuweza kujilinda kutokana na rushwa ya ngono na ukatili wa kijinsia.